Inga, twende kazi. Asante sana.
Haya, asante sana Vihiga oye! Tumebaki na watu wawili, deputy governor na governor. Sasa nataka kusema hivi. Jambo la kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa Vitisia Omusedi. Huyu ni mwanaume kamili na tena yeye ni mtu wa OD. Huyu si ni mtu ya maana? Si huyu ametosha? Nataka kushukuru pia Mzee Fred Omido ambaye ametukaribisha hapa. Jambo la pili, mimi nauliza nyinyi watu ya Vihiga, mwizi ni mwizi ni nini? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Jambo la pili, mumeona wanaume wameenda, wamekuja pamoja, wametengeneza kitu inaitwa Kenya Kwanza, lakini sisi tunasema ni Kenya kwisha, si namna hiyo? Sema Kenya kwisha. Ngoja kidogo mtu, hey, subiri kidogo. Jambo la tatu nataka kuuliza nyinyi. Mimi nimeona Musalia na Wetangula wameenda kutafuta kazi kwa William Ruto. Ile kazi ambayo unaweza kutafuta kwa William Ruto ni kazi moja peke yake, ni kazi ya wizi. Hakuna kazi ingine huko. Kazi ya maana iko kwa Raila Amolo. Wewe mtu umekuwa deputy prime minister, umekuwa minister ya finance, umekuwa minister ya local government, umekuwa minister ya agriculture, umekuwa kila kitu hapa Kenya. Unaweza enda kuwa storekeeper ya Ruto? Unaweza chukua kifunguo ya Ruto wewe unatembea naye ndani ya town? Jambo la tatu, mimi nataka uliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi ya kwamba huyu Ruto ambaye ameiba nchi yetu, ambaye amepora mali yetu, ambaye amefanya Wakenya maskini, na saa hii anasema anataka kutoa Wakenya kutoka chini kwenda juu. Swali tunauliza hapa Vihiga, nani alipeleka Wakenya chini kwanza? Nani alipeleka Wakenya chini? Nani alipeleka Wakenya chini? Mimi nauliza, mnajua kiongozi ya Kenya Kwanza ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa wanaume wengine wawili ambaye wametahiriwa, ambaye wako na kila kitu hapa duniani, wanaweza sindikiza mtu mwenzao mwanaume kwa harusi, na anajifungia ndani na bibi kwa harusi, na unakaa kwa mlango unasikiza vile kazi inaendelea, umekaa hapo tu. Shetani ashindwe! Shetani ashindwe! Shetani ashindwe! Shetani ashindwe! Tunakemea hiyo pepo mbaya tukiwa hapa Vihiga kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Mimi naona hapa Vihiga iko shida. Kila mwaka ambaye nchi inafanya mabadiliko, tunatoka kwa rais moja tunaenda kwa rais mwingine, kuna watu wanapoteza network. Wakati tunahama kutoka Moi kwenda kwa Kibaki, unapoteza network. Wakati tunahama kutoka Kibaki kwenda kwa Uhuru, unapoteza network. Wakati tunahama kutoka Uhuru kwenda kwa Raila, unapoteza network. Si huyo mtu anahitaji maombi? Si anahitaji maombi? Wapi watu wa Friends Church hapa wafanye maombi jameni bana? Kujeni hapa muombee ili Roho Mtakatifu ingie kwa roho yake. Asanteni sana. Wapi Deputy Governor? Deputy Governor ya Vihiga iko wapi?